Karibuni tena kwenye channel yetu ya Kipaji. Msisahau ku subscribe, ku like na ku share video zetu. Tunarudi tena kuangalia Meja kata mara mbili. Yaani tunaangalia michezo yote ya Meja kata mara mbili. Hii kata mara mbili tutajifunza yote live. Kwa ukianzisha kata mara mbili mtu anachezaje? Kwa sababu michezo ya live ndio watu wengi wanaicheza. Sababu yaani ndio michezo mingi ambayo live unajifunza kutokana na kitu halisi. Tukisema tuonyeshe vile watu wengine wanaona kama tunachagua kete tunazozitaka sisi kuelekeza ndio tunaonyesha. Maana kete ngumu tunafanyaje? Kete ngumu inaonekana kama tunakuwa tunaziacha. Kwa hiyo ni bora twende live tu tunaangalia kama hivi. Nitaingia hapa, nita search mpaka atakapopatikana mtu wa kuingia. Kwa hiyo hapa nitapozi mpaka apatikane mtu. Naona amepatikana hapa. Sasa kuna mtu ameelekeza, alinishauri kuwa nielekeze Meja kata mara mbili tu. Kama michezo mingine nitaonyesha, itaonyesha yani kwa mtiririko huo, kwa tutaanza Meja kata mara mbili, tutakuja ile Meja niliyoonyesha pale kwenye yale mafunzo ya video ya kwanza ya Meja, ili mtu awe anaelewa kiurahisi. Cheza hivyo unaweka tu hapo. Hii ndo kata mara mbili, weka hapo na unaziba. Japokuwa kuna wengine wanakuja wanaweka hivi. Sasa kuna michezo kwenye kata mara mbili watu wengi wamekalili. Kwa hiyo mimi sipeleki michezo ambayo wanaijua, sababu najua nikipeleka mchezo ambao mtu anaujua na anatoa sare kirahisi. Hiyo hapa akicheza hivi unachukua huku unawekea hapa. Akiomba na wewe unaomba hivi, anakula unakula huku, anakula unakula, unakula hapo, anacheza hapo, unaelekea huku hapo, unapiga tu hapo, akiweka hivi, toka hii hapa, toka na hii weka. Kwa mafunzo ya tutakuwa tunaangalia hizi kata mara mbili mpaka tutakapofika mwisho, tutakapoona michezo mingi imeonekana kwa watu hawana mchezo mpya ambao wametuonyesha, ndio tutahamia ile meja moja kwa moja, ambao ukati mara mbili akitoka meja unapeleka meja, kama ambayo niliposti kwenye video ya jana, ule mchezo wa kwanza. Na mchezo wa kwanza nilicheza kawaida, afu nikaanza kucheza kata mara mbili. Kwa hiyo mtu alishauri ndio tuanze kata mara mbili. Tuanze kata mara mbili tu, kama kumaliza tumalize kopi moja, afu tutaanzia mchezo, tutafanyia mchezo mwingine. Kama anacheza hapo, anacheza hapo.
Hata ndo wasababisha video zinakuwa ndefu, sababu madrafti yakiwa magumu hawachezi. Kwa hiyo nitapozi hapa mpaka atakapocheza. Amecheza hapo, cheza hapo, chukua tu hii fuate, kama unataka kutoboa tumbo tu. Akiweka hivyo unatoboa tu tumbo, unaondoka na faida. Unaangalia yeye anachezaje, akicheza hivi unaingia tu kingi hapo hapo, angalia anachezaje, kiingia kingi huko, unachukua hiyo unaweka hapa, unaona. Alafu akicheza huko, unachukua hii unaweka hapa. Cheza vizuri inakuwa sare, akicheza vibaya na tunaweza tukapata matokeo. Cheza hapo, unakata unaweka huko. Omba hiyo weka tu. Sasa hii tutapata tu matokeo kwa sababu tukipata nafasi ya kupeleka tena kingi nyingine, yeye kwake hautakuwa mchezo mzuri. Hapo alikuwa anashindwa kupiga kwa sababu alikuwa akipiga nampiga force. Na nikipiga hivyo ada anaenda kufia pale pale, afu inakuwa force, inakuwa limeisha hapo hapo. Kwa hiyo ameona acheze hivi, akicheza hivyo chukua kingi, simama hapa. Sababu kibaki kule si anaua kingi. Kiwa kingi inakuwa mezani, inakuwa sare nyepesi. Weka tu hapo. Hapo siwezi kuja meja. Weka hiyo, unakula. Kienda kingi unaomba. Cheza hiyo, unacheza kingi nyingine. Hili unashinda hata kama atafungwa kwa muda, ila kisheria utashinda tu, sababu mimi napeleka kingi tatu, yana kingi mbili, na hii huko naweza nikapeleka ikawa kingi ya nne. Kwa hiyo inakuwa ni goli tu kivyovyote. Hapo unaingia kingi nne kwa kingi mbili ni goli jepesi. Kingi nne kwa kingi mbili, kingi nne kwa kingi mbili ni goli jepesi. Unaona, cheza hiyo, pata tu huko. Akiua mimi sina kingi nyingi, akiua mimi na kingi nyingi. Ya hapa piga mwisho ya hapa, anakuja kuomba, tunakuja tu huku. Sasa hiyo tunaweka hiyo hapa. Safari ya mtoto mwingine kwenda kingi inakuwa imeanza. Sasa hapa tunaziba.
Cheza hapa, tunamwekea huku mwisho. Kiomba hiyo, tunarudi huku wa goli. Kwa hiyo anafungwa kwa sio muda, nilikuwa niliwaambia sio muda, ila anafungwa kutokana na mchezo ulipo. Hapo hapo anachukua hiyo naweka hapa, unaona, naua tu kingi na kwa limeisha. Tunamtoa huyu, tunasubiri mchezaji mwingine akija na pause video. Tunapata mchezaji hapa, tunaanzisha meja kama kawaida. Asiporuhusu tucheze kata mara mbili, nitakuwa na pause, sitaonyesha video sababu lengo letu tucheze kata mara mbili. Sasa ikionekana mtu acheze kata mara mbili, itakuwa kila saa nitakuwa naonyesha michezo tofauti tofauti na kwa haipendezi. Kwa hiyo cheza hapa, tunacheza hapa, akija hapa tunakata huku juu, cheza. Akija hapo tunachezaje hapo? Hapa tunacheza hivi, akila tunaifuata sasa ile kete yetu uliyompa. Cheza hivyo, tunarudisha kete yetu ile ya sawa. Cheza hapa, tunamwekea hii. Akija hapo tunamwekea hii. Akija kutufuata usoni tunamwekea hii hapa, tunakula, tunakaa hapa. Akija hapo tunaingia ndani. Akitoka tu hapo, akikwepa tunapiga mbili. Akicheza hivyo yani tunamshia hapa mbili, tunakula mbili. Angalia hapa anachezaje, lazima azuie kwenda kingi, azuie kwenda kingi, na achukua inaweka hapa. Akikata naenda kingi, asipokata naenda kingi na kwa goli. Akicheza huko anaingia tu hapo, cheza hivyo anaingilia meja, kajichelewesha mwenyewe. Kila step alocheza kajichelewesha. Akija hapo ingia tu kingi meja. Akija hapa na mtego nadhani. Akija hapa yeye unapiga hivi, akila hapo anashika hivi, kwa kamba imeisha hapo hapo. Akisogea mbele wewe unarudi nyuma, akila wewe unakula, unamwangalia usoni kabisa hapo, maanake wa huku wa huku wa huku wa huku unakata tu mstari. Akitaka alete ujanja ujanja kutoe, ungerudi meja hapo, nacheza tu hapa na kwa goli. Sasa angalie na dakika ngapi video, sababu Nadhani kwa sasa itakuwa ina kwa video hizi itakuwa inatosha. Tutaangalia video zingine, michezo mingine, tutaendelea kujifunza Nukta inachezwaje, Basic Meja inachezwaje. Tutarudi tena Nukta mtindo mwingine, tutakuja meja nne mitindo mingine. Asanteni, msisahau ku like, kusubscribe kwenye channel yetu. Hivyo ndio vinatupa hamasa kuendelea kuachia video.